Moja kati ya sauti ambazo zimekuwa na uwezo mzuri tu wa kumtoa nyoka pangoni, huwezi kumwacha Wema Sepetu. Yaani ana ile sauti yake ile. Asa ameona isiwe shida na isiwe kesi, kama nina kijisauti hiki, kwa nini nisikitumie kama kitu ambacho kinaweza kikanisaidia kuingiza pesa? Though pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nitakuambia vizuri hapa mbele, lakini pia lengo langu ni kukufahamisha kwamba sasa hivi moja kati ya ngoma ambayo inasubiriwa vizuri tu ni kutoka kwa Tanzania Sweetheart, anajulikana kama Wema Sepetu. Wewe ushawahi kuwaza kama kuna siku eti Wema atakuletea ngoma yake hapo ndani, unadhani atakuwa ameimba vitu gani? Ngoja kwanza before sijakupa kiundani hii story na uelewe ni kitu gani ambacho anakifanya Sepetu. Ngoja tupite hapa kwanza kwa sababu Hamisa ameweza, si tunashindwaje bwana. Anaitwa Cox Dawayo Dawa Yao, yes, anaitwa Cox Dawa Yao. Yeye anasema ameanza kuvuka mipaka sasa, asije akalia tukisema nyimbo mbaya. Haya bwana, sawa, mimi nakubali kile unafanya mwanangu. Mshikaji yeye anatoa ushauri tu kwa sababu Wema ameamua kututumia clip yake ya video ambayo inamuonyesha akiwa studio na rekodi ngoma yake. Basi jamaa amesema asije akaanza kulalamika. Hapa amezungumzia habari za kulia kwa sababu ya kitu ambacho kilitokea juzi kati baada ya Aristote kusema madam hana ndinga bana, unajua tena mambo za magari. Anaitwa Amu TZ72 amesema hivi, mbona Aya bwana, wewe umeamua kuingiza hips za Wema. Yeye anasema mbona hips za Wema ziko chini sana. Anyway, mtazamaji, pia wakati naendelea kufahamisha hii story kiundani, unaruhusiwa pia kudropisha hapo down maoni yako, kazungumza na mimi kupitia GOSSIP Gossip Unlock kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, na unaweza kumshauri pia Wema Sepetu kama kwa usiriasi huu ambao anaonyesha ameamua kuachia hit song yake ambayo anaamini kabisa itahiti. Kwa hiyo unaweza kumshauri pia aendelee kufanya mambo yake, au ni vizuri pia kama ameamua kuingia kwenye music. Sauti tunaijua bwana. Unajua sauti ya Wema ishatumika kwenye ngoma nyingi sana. Hamisa pia ilianza hivi hivi. Hamisa bwana, sauti yake ilitumika kwenye pia ngoma kama Jibebe ambayo yuko Diamond Platnumz na Mbosso. Kuna sauti pale unaisikia kuna dada pale anasema I like it, ile sauti ya kike ni ya Hamisa Mobeto. Nafikiri kuanzia pale alijipima akaona bwana, mimi naweza kuimba fresh tu. So Wema pia sauti yake imetumika pia kwenye ngoma nyingi kama sauti ambayo ilikuwa kwenye background pale kupitia kuna vile vijisauti wasanii wanavitiaga pale down. So Wema pia amewahi kufanya hivyo. So inawezekana amejipima kupitia hapo pia. Mabegi Mwenge pia Charlotte Kibao umeniambia unaitizama Gossip Unlock. Anaitwa Festa, anasema Festa 2014 anasema Juma tuna watch sawa. Anasema tujiandae kusikia makelele sasa. Yeye anaamini anachokifanya Wema ni makelele, hakuna mziki hapo. Sasa sijui, tuendelee kusubiri maoni yazidi kuwa mengi kwenye kitu ambacho ameamua kukifanya madamu wetu Wema Sepetu. Nimekwambia pia mafans ndo hao wanazungumza, wengine washaanza kusema ngoja tuone makelele, wanaamini inawezekana hakuna cha maana kinachofanyika hapo, lakini mimi namwaminia Wema Sepetu, sidhani kama ataniangusha. Sauti si ndo zile zile tu jamani, kwani shingapi? Anaitwa okay, sawa. Ngoja nipite kwenye comment nyingine hapa zeni nione Watanzania wanazungumzaje kuhusiana na kitu alichokifanya Wema Sepetu. Anasema huyu akiambiwa nyimbo mbaya anaweza akaanza kulia, huyu tunamfahamu. Sawa, Rockstar anaitwa Slim Stundi pia anasema kama mwenyekiti ni Steve Nyerere. Sasa kwa nini Wema Sepetu akashindwa kuimba kama msemaji sasa hivi ni Steve eti? Kwa nini? Aya mwanangu, anaitwa Dimani JWZO anasema kwani Steve si ndio msemaji? Kwa nini tusiimbe? Nikikosea Steve ataongea. Hatari. Unafahamu pia Steve Nyerere ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Wema Sepetu. Kwa hiyo amemshauri. Anaitwa Hamida amesema hapo kwanza ncheki kidogo maana sio kwa ninayoyaona. Sawa Hamida, lakini ngoma ikija naamini utaenjoy. Anaitwa Batuli. Batuli unamfahamu pia. Anaitwa Batuli Express, yeye amesema atakuwa ni Steve Kampadili.
Sawa Batuli, mimi najua natania, isije ikawa kweli kesho tukaona mnapostiana alafu mambo akawa sivyo ndivyo. Hayo ni moja kati ya maoni ya WTZ kutokana na kitu ambacho ameamua kukifanya Wema Sepetu. Wewe pia unaweza kunidropishia maoni yako kupitia press hapo down, kupitia Gossip Unlocked, sehemu imeandikwa comment zeni, mimi nitaishi nazo tu pia kupitia vipindi ambavyo vinakuja. Unaweza kumshauri Abraham Wema Sepetu endelee kufanya anachokifanya ama unadhani anapoteza time. See you next time, I will be back here. Naitwa Samba.